Bado hamjaniridhisha, mpunga ulikuwa mchache ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwan illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hadhara tukufu, hadhara ya kusifiwa mtu mtukufu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia ni hadhara ambayo imehudhuriwa na watu watukufu. Tunaye mshauri wa taasisi Sheikh Omar, kadhalika tunaye mudir, kadhalika tunao viongozi wetu, mwenyekiti yupo, katibu yupo na wengineo. Kwa maana hiyo basi tuelewe tuko katika kiwanja kitukufu na tumechuma mengi, tumechuma thawabu nyingi kwa yule aliyejituma kuzichuma zile thawabu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza kwamba mtu anemswalia Mtume mara moja tu, Mungu mtakia rehema mara 10. Na kuna kauli nyingine, umpandisha daraja 10, umfutia madhambi 10. Sasa kuchukulia mlango wa kwanza mpaka tulipofikia ni sallallahu alaihi ngapi na Allahumma salli wa sallim alaihi ngapi, kama umekuja kwa lengo la kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nina imani tumevuna na inshallah Mwenyezi Mungu atulipe juu ya swala zetu tulizomswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, yuko Sheikh Omar, akiwepo yeye si wengine haistahiki kuzungumza, kadhalika mhubiri mwenyewe yupo. Lakini sasa wenyewe wasomi hawa wa hizo elimu zao wenyewe za lugha wasema tamko likitoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo ni amri, si ndivyo? Kwa mkubwa kwenda kwa mdogo kwenda juu ni ombi. Tamko lile lile akikueleza baba yako kwake ni amri, na lile lile ukimweleza baba yako ni ombi, kama dua. Sawa? Naweza akakwambia ukija niletee maji pale, ile ni amri. Wewe sasa labda mguu wa kuma yenda dukani wataka maji, na wewe lazima utaka, baba, naomba uniletee maji. Ndivyo sivyo watu wa lugha, sijafika kwenye lugha. Qala Allahu ta'ala, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun.
Zadatuhum imana yatawakkalun.
Mungu anatuwekea wazi, asema hakika si vingine wale waumini wa kweli wanaomwamini Mwenyezi Mungu, wanaomkubali Mwenyezi Mungu, wanaomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaokubali kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaoamini malaika wake na vitabu vyake, na wanaoiamini siku ya mwisho kwamba kuna siku tutafufuliwa. Huyu akitajwa Mungu tu apata hofu. Sijui tuko pamoja. Ukijiona wewe pale akitajwa Mungu ona kama katajwa Bob Marley tu, jua wewe si mtu wa si muumini wewe. Jaribu kuitengeneza imani yako. Maneno ya Allah, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zikisoma aya za Mwenyezi Mungu wale waumini wa kweli imani yao yaongezeka, haishuki. Katika Dar es Salaam kuna bwana mmoja nilimkuta siku kapandisha kakata suruali kwa juu juu, kaulizwa na wale kina Bakura, mbona nasema imani yangu imepanda? Kwamba alikuwa swali. Tukakaa siku tuko pale pale, ada imeshuka kisuruali vipi? Sema imani yangu imeshuka. Huyo hayuko katika wale innamal mu'minun. Sisi tuko pamoja.
Kwa hiyo muumini wa kweli anapotajwa Mungu, anapotajwa Mtume, yanapozungumzwa maneno ya Mungu na ya Mtume, wajilat kulubuhum, nyoyo zao zinapata uoga. Vipi katajwa Mungu? Vipi katajwa Mtume? Na zikisoma aya za Mwenyezi Mungu humzidishia ile imani yake inaongezeka zaidi na zaidi. Alafu na kwa Mwenyezi Mungu awe mwenye kutegemea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad dharana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun.
La yubsiruna biha la yasmauna biha kal an'am. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazungumza na nyinyi ambao ni Waislamu mnaomwamini Mungu na mtume wake, mnaotarajia iko siku mtalazwa kwenye mwanandani, mnaotarajia iko siku mtatolewa tena makaburini, na kila mmoja kulipwa kile alichokifanya katika uhai wake. Ndiyo naozungumza na nyinyi. Mungu asema hakika tumeumba huu moto wa Jahannam, tusingeumba ni kwa ajili ya watu wengi na majini wengi. Hii Jahannam tumeumbiwa sisi wanadamu na wameumbiwa majini katika moto huu wa Jahannam. Wapi? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wale wenye nyoyo lakini nyoyo hizo hazitambui kitu. Ana nyoyo lakini kama aliwekewa korokochi pale kifuani,
Ya Allah,
haisaidii lolote.
ya Allah,
Wana mioyo lakini mioyo ile kama imepachikwa na plastiki, halina hofu yoyote ya Allah, halina hofu yoyote ya kufa, halina hofu yoyote ya kufufuliwa, halina hofu yoyote ya siku ya Kiyama. Hao ndio watakuingia katika moto wa Jahannam. Sivyo tu, wala hum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo, majigololi tu yamekaa pale.
Yubsiruna biha.
ya Allah, ya Allah,
Mtaniuliza, lakini mbona ina shamba nani jigololi na mpunga tu hivyo? Wala hum adhanu la yasmauna biha, wana masikio lakini hawasikii. Hawa hawana masikio, wana mashikio
ya Allah,
hayasikii kusikia kheri. Kilichokusudiwa hapa ni kheri, kwamba hawa wana macho lakini macho yao hawaioni haki, hawaioni kheri, hawaioni neema Mwenyezi Mungu, yale macho yao yalivyo. Na pia wana masikio, masikio ambayo hayasikii kheri, masikio yale yakafuata, hayasikii shari, masikio yale yakajiepusha. Ni majiungo tu kama hando amekaa tu kwenye masikio yao.
ya Allah.
Mungu asemaje watu hao? Asema ulaika, watu hao, kal an'ami, kama vile vijimbuzi tu. Sasa wanyama, mbuzi si mnyama. Ulaika kal an'am, hao kama vile wanyama. Sawa, mnyama ana mdomo na una mdomo, ana macho na una macho, ana masikio na una masikio. Lakini je, huyu mbuzi anufaika nini na masikio yake? Hivi kweli waweza ukamwambia mbuzi usende hapo pana mahindi ya watu na kaliona hindi laliritika lile jani lake, akwambia nimekusikia bwanangu unarudi. Naweza? Ndio umemwambia nenda ukale yale mahindi. Kwa wana macho lakini hawana macho, hawa kama vile wanyama. Mbuzi asikie kitu baoni, baba akimbia barabarani, si ndio? Twatembea kuna magari, kuna pigiwa mbwa oni, apigiwa kuku oni, na akakimbia. Lakini unaweza kumwambia bwana mbwa, njoo sogeza chakula kimeiva akale. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu asema ulaika kal an'am, alafu asema bali hum adallu, isipokuwa wamepotea zaidi ya wanadamu kuliko wanyama.
Sisi tuliokuwa na macho ambao hayaoni haki, tuliokuwa na masikio ambao hayasikii haki, Mungu asema bora ya wanyama kupotea kwao kuliko kupotea kwa wanadamu hao. Ulaika humul ghafilun. Maskini wamejighafilika, maskini waona wataishi milele, wataishi, watafanya, watafanya. Kumbe kuna muda utafikiria mahali. Nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, kuna kitu kimoja hasa katika sisi zama hii, ukanda wetu huu tumekiona ni kibora zaidi kuliko kile ambacho bora tumekifanyia duni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba viumbe vyake, alafu kuna kitu chaitwa rahim, udugu. Udugu una thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man wasalaki wasaltu wa man qata'aki qata'tu. Mungu awaambia udugu, wewe udugu, wewe atakaye kuunga na mimi nitamuunga, na atakaye kukata na mimi nitakukata. Leo hii kanda hii imeona taasisi ni bora kuliko udugu. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Mtu yuko radhi akosane na mzazi wake, akosane na ndugu yake, akosane na nani wake, lakini kwa kuitetea taasisi tu kuliko udugu. Utakwenda sema nini siku udugu ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wakati wewe umechangia kuukata udugu? Ndugu zangu Waislamu, udugu una thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taasisi ni taasisi kama vile chama tu, si ndio? Ilipigwa mfano na Sheikh Muhammad akisema taasisi ni kama vile mabasi. Hivi sasa kuna Nacharo, kuna Natco, si ndio? Kuna Tashrifu, kuna wengine kinabembea Balwamu na wengineo. Sasa wewe wachagua mwenyewe ule usafiri utaka wewe mwenyewe, hivyo jiangamize ni wewe mwenyewe. Wewe gari ona latoa moshi, aliondoka na mwaga moshi wapanda hilo hilo. Nikienda kifa kwa Kigoma mlaumu nani? Sasa sasa sema katoni la Kondoa na nimekufa kwa Kigoma, sio afanya nini nyumbani tunakwenda kunyosha miguu. Nataka niwaambie ndugu zangu, kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu, na alafu tuelewe iko siku tutakuja kufufuliwa, na baada ya kufufuliwa kila mmoja ataulizwa alichokifanya, na baada ya kuulizwa na baada ya kuhesabiwa kila mmoja atalipwa malipo yake. Baada ya hapo sasa ndio tutaambiwa wanaokwenda peponi wende na wanaokwenda motoni wende. Kwa nini ukazuilike kwenda peponi? Kisa ni udugu. Msifanye masara. La yadkhulul janna qati'ur rahim. Tunasema hatoingia peponi mwenye kukata udugu. Waweza ukafanya vituko mpaka ukasema basi kama udugu ni si basi kwa peke yangu mimi. Sasa kama huyu akijitenga kakata udugu ama kakataliwa udugu huyu, hana madhara. Wale waliokuwa wakimnyanyapaa ndio watakaopata madhara. Tuangalie udugu. Asma bint Rasul bint Abi Bakr radhiallahu anhuma asema alikwenda kumtaka fatwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi na mama yangu lakini katika mushriki, yani mushrikina wale makafiri kwa lugha nyingine, lakini huwa anakuja huyu mimi kutaka shida kwangu nimpe hiki na kile na kile. Sasa je, ya Rasulullah, huyu mamangu nifanyeje? Mtume akamwambia muunge mama yako, mpe anachokitaka mama yako. Ni kafiri yule mama yake. Asma ni mtoto wa Abubakar, si ndio? Katika kitabu kile anasema yawezekana ilikuwa ni mama yake wa nasab wa kumzaa Au mama yake wa kunyonya. Lakini chukulia kauli ya Mtume, alimwambia Asma, muunge mama yako, mwache na ukafiri wake. Je, sisi Waislamu kwa Uislamu vipi mtu ananyanyapaliwa kisa ni kutoka taasisi kwenda taasisi nyingine? Pana Uislamu hapo kweli?
Hapo hakuna.
Tuzungumze ule ukweli kweli, patakuwa na Uislamu kiasi ambacho kwa mimi pale siswali swala alfajiri msikiti na swali nyumbani kwangu kama mnataka kutoka maziwa.
Hakuna.
Kwa sababu gani? Nahofia alfajiri uweza ukatoka ukapigwa kigongo cha uchovu. Na swali hizi swala za mchana ndio najumuika pale, mwenyewe nakaa pembeni kama mgungu pale, na swali namaliza narudi zangu. Na swali alfajiri tena uogo na wenzangu, najua hapa sasa kigongo akinipati. Yaletwa na nini? Ifikirie mahala ya hatuaminiani Waislamu kwa Waislamu. Uislamu uko wapi? Ndugu zangu Waislamu, tuangalie udugu. Yule Ustadhi Hussein yule anyanyasika, utadhani akaingia kanisani. Yule animpigia simu anambia, shehe, mimi sasa ni basi nitawaambia baba zangu. Yule babake ni Mtaita, sio Msegeni, mama yake ndio Msegeni. Anasema mimi baba ni huko, nikifa tena baba atanzika huko huko, watu wa Rashadi watanzika kama ni basi, kwa sababu hakika mtu aweza akatoa msenga Rashadi njoo.
Inna lillahi.
Amwambia yule tamka kwanza ile lakini ile la mwisho naona kama ulinipa Pepsi hapa na keki na venye una raha kutaja Rashadi mbele yako. Sasa yule kama atakataliwa tu kwamba mimi basi, atakayepata madhambi ni yule anayemnyanyasa au ni yule ndio kapata madhambi?
Ndo yale mnyanyasa.
Nini? Afundisha nini? Hiki chochote ulichosoma hiki. Sisi sio kama sauti tu, kwa sababu wengine mtu akitetea sana kama kishozi, huyu mabadi mfiki zile nusu mbili ziko kichwani, bumburusha wakati wote atakusomea na vingine.
Ni yote.
Isi mtu ndio akaanza mlango wa kwanza mpaka mwisho hapa bila kitabu, talakini hapa bila kitabu. Sisi tuelewana, kwa sababu sio Qur'ani tu na milango ya Maulidi, na hii fiqh pia haijue mtu. Hapa kuna watoto wajua fiqh kweli kweli, wasiwacheze. Anaelisha wangoje huko pembeni, ajaribu kwa test, lakini usitufuate mbio. Huyo huyo kuna mwalimu mwingine. Kwa nini inafikiria hatua hivi? Ndugu zangu Waislamu, nachoeleza ogopeni sana udugu. Udugu una thamani kubwa, na sisi, mimi na hali mkurugenzi, tuliangalia sana maneno ya Mtume, tuliangalia sana udugu, ndio maana ikawa sisi hatukujali yote tuliofanyiwa, lakini tukutania wamsalimia uso umekunjua. Kina mzee hao na mzee Bakari Birika sema nini wafanya fanya kwa nyumbani kwako, kufanya hadhara, angalia ufunguzi wa nyumba, angalia mhubiri aje na afanye subra, yatakuja fika huko kwamba tutadhalilika mpaka lini? Hatuna hata siku kwamba tutasimama tuongee, lakini nilikuwa na imani iko siku Mungu ataleta fathu. Kwa sababu gani? Ardhi hii ilikuwa ni Sheikh Muhammad Saleh, na waliopata elimu ya uhakika kwa Sheikh Muhammad Saleh ni watu wawili tu, akitokea watatu waje ataje na vitabu akasomeshwa Sheikh Muhammad Saleh, badala mimi ni barua. Ndio tuliosoma kwa Sheikh Muhammad Saleh, ndio tumemtumikia Sheikh Muhammad Saleh kwanza mwaka 70 mpaka kwenye 2000, kwenye mwaka 82 ndio anatoa anapeleka kushoto, miaka 12 niko pale. Nilijua nuru hii itakuja kwa sababu tumeachana kwa ridhaa, kwa radhi, mpaka ameingia kaburini, yuko radhi na mimi, yuko radhi na barua. Ilikuwa elimu yake isingedhalilika huko, sababu kutudhalisha sisi tunadhalisha elimu ya Sheikh Muhammad. Mnapotudhalisha sisi, mmedhalilisha elimu ya Sheikh Muhammad, na bado anadhalilisha. Fika msikitini wamkuta mtu bwana, ile fata na fara, lakini shasitie fata Sasa fatai kunaanguka nini? Na ile dua sasa, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba warzuqna ijtinaba. Siangalia ya nini hiyo, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa, ndivyo inavyokwenda. Wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba, ile haqa haqa warzuqna ijtinaba,
Ala
batila batila warzuqna ittibaa.
warzuqna tibaa. Ah.
Na watu wamenyosha mikono, amin amin amin.
Amin.
Sasa je,
Lakini nashindwa kumkosoa sio
hiyo batila haitawabeba
Eh.
kwamba bora huyu, lakini asiwe Sheikh Hasani akakuomba dua wala kutia fataha. Kule Mombo mimi nina misikiti yangu mimi mwenyewe Pungui 9 ambayo ni matawi yangu, na yote na swala za Ijumaa yote, na hiyo mingine yote iko chini yangu. Ni mwenyekiti wa baraza kata, na juzi nikamwambia utakuwa mwenyekiti wa baraza tarafa. Cheo hiki BAKWATA huwa hawana kichawa cha tarafa, ila kiko katika wilaya ya Lushoto. Wale viongozi wote wa BAKWATA watakubaliana na mimi, Lushoto ndo wanacho cheo cha tarafa. Sasa ile tarafa nzima ile imeingia hapo, stendi ya mwenyekiti wetu. Sasa hizo dua sinazikimbia. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie hivi ndugu zangu wasomi, wanafunzi wetu na wengineo. Juzi Ustadh Muhammad kule Mumbwi alizungumza jambo zito sana, alihusia sana radhi, kwamba wanafunzi tujitahidi sana tuwe na radhi za mashehe zetu, tujitahidi sana tuwe na radhi za wazee wetu. Radhi itakufanya wewe mwenye elimu ndogo kuonekana ni shehe la mijeledi na mijeledi, na radhi itakufanya wewe mwenye fani zaidi ya 60 ukaonekana wewe kama ule shida ajali hauwahupi kwa kukosa radhi. Nitoe kisa kidogo. Wakati wa Sheikh Ali bin Hemedi, Sheikh Ali bin Hemedi, Sheikh Suleiman kasoma kwa Sheikh Ali bin Hemedi, baada ya kusoma kwa Sheikh Bikri huko na kwingineko, alianza kwa mzee wake Mzee Mbwana, alikuwa msomaji, hata mjomba wangu Mzee Mwalimu Kuba alitolewa hapa kwenda kusoma kwa Mzee Mbwana Kisisi, yeye na mdogo wake Mzee Mwalimu Kuba na Mzee Abdalla na ndugu wao mmoja kwa Bakei, kwenda Pongwe kwenda kusoma kule. Kwa hiyo Sheikh Suleiman alianza kwa babake, baadaye akaenda akajiendeleza mpaka akafika kwa Sheikh Ali bin Hemedi. Sheikh Muhammad Ayub akaanza kwa babake Sheikh Ayub mpaka akaja kwa Sheikh Ali bin Hemedi. Ule Sheikh Mufti yule aliyepita Mehmed bin Juma alisoma kule kwa nini yule, kwa sababu ni baba yake si mdogo. Sasa wakati huo kulikuwa na mwanafunzi wake mwenyewe Sheikh Ali bin Hemedi anamwamini mkubwa, simtaji jina, sababu wengine wa Mbeya. Basi ikawa yule bwana anatumwa na Sheikh, bwana, kuna jambo fulani kafanya, jambo fulani kafanya, jambo fulani kafanya. Akakaa akaona nafanya, alafu vingine napelekea mwenyewe nafanya. Sasa ataondoka lini huyu? Ataondoka lini? Shekhe wake ataondoka lini? Kwa maana atakufa lini? Tupate kutononoka sasa na mji wetu.
Mhm.
Tuko hadhiri hapo. Ni mwanafunzi huyo amwombea dua mbaya shekhe wake kwamba atakufa lini huyu, tupate kutononoka. Waswahili wasema maneno ndani ya watu eh. Shingo akamfikia yule mzee wa watu. Sasa akaja akamwambia tu mwanawe, mwanafunzi wangu, mwanangu, nakusikia hayo yasemayo huko yote nasikia, lakini nakwambia hivi, mimi nitaondoka na wala wewe utatononoka. Mimi nitaondoka katika mji huu wa Tanga, kwa maana nitakufa na wewe hutatononoka hivyo unavyotaka wewe kutononoka.
Na kweli Sheikh Ali alifariki, na yule bwana alifikia mahala akaenda msikitini kama hivi, akitoka tu apiga deki kwamba kaingia najisi humu ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Misikiti Tanga ilikuwa piga deki kwamba kaingia na fulani, kama kaingia mbwa, pigwa deki, pigwa deki, watu ndio wanaweza kuswali. Alitononoka huko, na ndio maana tukazuiliwa kina shehe watungu watononoke. Hamtatononoka bali mtachojoka. Kwa hiyo radhi ni kitu muhimu, tutapata tabu. Sisi twatembea na radhi ya Sheikh Muhammad Saleh, twatembea na radhi ya Sheikh Muhammad, twatembea na radhi ya Sheikh Suleiman Mbwana, na tunaheshimu maamuzi yenu, tunaheshimu maamuzi yenu. Nishakakuaminia kwenye lugha fanya nina arabi, siwezi kufanya chochote. Tunaheshimu maamuzi yetu, ni maamuzi yenu, na nyinyi pia mara mheshimu maamuzi yetu. Kabisa nalaumiwa kwamba Fatiha za mashekhe na masharifu. Sasa siku hizi Fatiha kwa mzee Adamu, si ndo Rashadi, si ndo Rashadi, siku shughuli za huko kwa kale si chochote. Basi mzee Adamu aweze Fatiha haya, aweze fanya hivi tu mzee Adamu tutaitikia. Tuheshimiane, kila mmoja maamuzi yake. Mapenzi, mtu achagulie kitu kupenda. Wewe utajikuta tu umependa kitu fulani. Yale majirefa pia mengine mambo pale changia pale tayari shao timu yangu ni yachezesha, lakini kuna timu kishaipenda. Hata nyinyi watu wa mpira. Mtu atakangalia timu za Ulaya pale pale tu kwa mapenzi ya Yanga na jezi ya njano. Mwenyekiti tafadhali sikutaje. Nikwambia kwa timu yangu ni ile. Sasa mwenyekiti sasa kusema yule bwana kaniona mimi, katibu na mwenyekiti samahani kidogo siko. Ni mfano. Sio, umeelewa? Yale mapenzi ya rangi tu. Tuheshimiane katika maamuzi. Nadhani nilotaka kuzungumza ni hayo. Nimalizie kitu kimoja. Najua hiki kitazungumzwa zungumzwa mwaka jana nikizungumza hapa na mwaka huu nakirudia. Kuna kitu kaswaida tunazozisoma watu alafu wakao kwa na masoma kasida shetu, hakuna shetu. Yaani kisegeni kwamba wanasoma kasida zetu. Kila tunaisoma akaitunga Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad hakubadilisha kasida yoyote ambayo hakuitunga yeye, akasema isomeni hivi. Zote zilizobadilishwa kazitunga Sheikh Muhammad na tutazisoma mpaka mwisho wa umri wetu. Sasa wewe ambaye unaona sivyo, iache usisome, si yako hii.
Tunga yako.
Wewe tunga yako, kama utatunga matwaya tunga sawa.
Kama ni rahisi, lakini kama ni rahisi
Kama si rahisi, kasoma si mchezo ya kuwa na nuru na kulikuwa na shida. Ndio mkaja mkakuta, nawaambia watu wa Kibanda, kasida hizi ambazo tunazisoma ni haki yenu, ni haki yetu. Kazitunga Sheikh Muhammad mwenyewe, kaondoka mwenyewe, kaondoka na virago vyake. Atakayewaambia ni ya kwao, waambie wakatunge zao, zao hata siku moja hatujazisoma na hatutarajii kuzisoma. Zina ladha gani? Wale wasokola na bamia ule mlenda wale. Basi inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Mimi nimekwambia wewe tosha.